Karibu sana katika simulizi fupi ya siku ya leo. Simulizi ya leo inakwenda kwa jina la Mji wa Kifo, Nilikufa Nikafufuka. Simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na sisi unatupata kupitia nambari zetu za simu za 06 77 062 012, na mimi hapa nyuma ya maiki ni Saulo Mwesiga. Mimi unanipata kupitia nambari zangu za simu za 07 65 102 680. Karibu tusafiri pamoja katika Mji wa Kifo. Kwa majina naitwa Leonard Jackson. Leo hii niko hapa kuwasimulia mkasa mzito ambao uliwahi kunikuta katika maisha yangu. Mkasa ambao sio rahisi kusadikika wala kufikirika katika mazingira ya kawaida. Ila kwa ufupi ni kwamba nilikufa na kisha nikafufuka. Ndiyo, nilikufa nikafufuka. Je, unaweza kuyasadiki maneno haya? Najua ni ngumu sana, lakini huo ndio ukweli. Hebu sasa nikusimulie kile kilichotokea siku hiyo mpaka nikafa na kisha nikafufuka. Nakumbuka vyema kabisa, ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 7 Februari ya mwaka huu 2025. Asubuhi ya siku ile ilikuwa imeanza kama asubuhi nyingine yoyote. Nilitoka nyumbani kwangu Kimara, Dar es Salaam, ambapo nilikuwa nimepanga chumba. Ilikuwa ni asubuhi ya mapema. Nilikuwa na mzigo wa mawazo kichwani, lakini nilikuwa na moyo wa matumaini. Mawazo yangu yote yalikuwa yako juu ya mke wangu Sabrina ambaye alikuwa amebeba ujauzito wa miezi 3. Nilikuwa na furaha kwa sababu nilikuwa naenda kuitwa baba kwa mara ya kwanza, lakini nilikuwa nawaza namna jinsi ambavyo nilikuwa naenda kukabiliana na majukumu mapya ya kuilea familia yangu. Asubuhi sasa nilikuwa nakwenda feli kuchukua mzigo wa samaki kwa ajili ya biashara yangu. Licha ya kuwa na furaha siku hii, lakini nilikuwa nahisi nguvu ya tofauti ndani ya mwili wangu. Ilikuwa ni kana kwamba kulikuwa kuna jambo kubwa linakuja kutokea hivi mbeleni, lakini sasa sikujua kulikuwa kuna kitu gani kiko mbeleni. Nilipanda mwendokasi saa 1:30 asubuhi. Nikaketi kwenye siti ya nyuma ya dereva karibu kabisa na dirisha, na upepo wa asubuhi ulikuwa ni mwepesi na wa baridi kiasi. Niliegemeza kichwa changu dirishani, nikafungua nusu macho nikitafakari mambo mengi kichwani mwangu. Niliendelea kutafakari mpaka pale ambapo nilipitiwa na usingizi. Baada ya kuzama katika usingizi, nikajikuta nikiwa nachotwa na njozi ya ajabu kweli kweli ndani ya usingizi ule ambao nilikuwa nimeingia nikiwa ndani ya mwendokasi. Ndani ya njozi nilikuwa ndani ya chumba cheupe kisichokuwa na mlango wala dirisha. Kile ambacho nilikuwa nakitazama, kulikuwa na saa ya ukutani mbele yangu. Mishale yake ilikuwa inazunguka kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Sekunde, dakika na saa vyote vilikuwa vinazunguka kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Pembeni ya saa ile kulikuwa na kalenda ya ukutani, nayo ilikuwa ikibadilika kwa kasi ya ajabu. Tarehe zilikuwa zikikatika, majina ya miezi yalikuwa yakipita mbele ya macho yangu kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Januari, Februari, Septemba, Disemba, Julai, tena na tena na tena. Na kisha ghafla kila kitu kilisimama kwa kishindo kikali. Ukimya wa ajabu ukatawala ndani ya kile chumba. Saa ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 6 usiku, na kalenda haikuwa tena Februari 7 ya mwaka 2025. Sasa ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni Januari 9 ya mwaka 3050. Nilikunja uso wangu kwa mshangao. Moyo wangu ukasimamisha mapigo kwa sekunde chache. Nilitaka kuzungumza, lakini kabla sijasema neno lolote, nilihisi kama vile kuna kitu kilikuwa kimenigusa shingoni mwangu, kitu ambacho kilikuwa kina ubaridi na unyevunyevu. Nilistuka, nikafumbua macho yangu kwa ghafla. Baada ya kufumbua macho, nilijikuta kwamba bado nilikuwa nimekaa kwenye siti yangu ndani ya basi la mwendokasi. Lakini sasa kitu cha kushangaza, hapakuwa na abiria mwingine zaidi yangu mimi. Kulikuwa na giza nene, mwanga hafifu wa mbalamwezi ndio ulikuwa unapenya kupitia dirishani. Basi lilikuwa limesimama na kimya cha ajabu ndo kilikuwa kimetawala. Sasa niligundua kwamba tayari ilikuwa ni usiku. Nilipigwa na butwaa. Usiku? Imekuwaje ikawa usiku? Nilikuwa nakumbuka vyema kwamba nilikuwa nimetoka nyumbani alfajiri. Sasa ilikuwa imekuwaje? Nimepitiwa na usingizi kiasi cha kuachwa na abiria wengine ndani ya gari. Na sasa dereva alikuwa ameweza vipi kupaki gari na kushuka ndani ya gari angali ndani ya gari bado kuna abiria? Kiukweli nilikuwa sielewi. Nikanyanyuka taratibu nikijaribu kuangaza ndani ya basi lile la mwendokasi. Japo kulikuwa na giza, lakini kwenye siti ni kama vile kulikuwa kuna watu wameketi bila kutikisika. Kabla sijaanza kusogea, nikasikia muungulumo.
Ulikuwa ni mungurumo mkali kama vile mungurumo wa mnyama. Baada ya kugeuka na kutazama, nikagundua kwamba alikuwa ni mbwa. Alikuwa ni mbwa mkubwa aliyekuwa karibu yangu. Hapo sasa nikajishika shingoni. Nikakumbuka vyema kwamba kabla sijashtuka kutoka kwenye njozi, kuna kitu kilichokuwa na unyevu kilikuwa kimenigusa shingoni. Nikahisi huenda sasa huyu mbwa ndiye alikuwa amenilamba shingoni na kunitoa katika njozi ile ya saa na kalenda. Niliema kwa nguvu, nikarudi nyuma kwa pupa nikiwa nakimbilia mlangoni. Ulikuwa ni ule mlango wa mbele kwa dereva ambao sasa huo ulikuwa uko wazi. Nilipotazama nyuma, hapo sasa ndipo niliweza kuona vyema. Siti zote za abiria zilikuwa zimejaa miili isiyokuwa na uhai. Abiria wote walikuwa sio binadamu kama mwanzo jinsi ambavyo nilikuwa nimepanda nao ndani ya mwendokasi asubuhi. Zilikuwa ni skeletoni zenye mafuvu yaliyokuwa yameegemea kuta za mwendokasi. Baadhi yao yalikuwa na mavazi ambayo yalikuwa yamechanika. Nilipiga kelele, lakini sasa cha kushangaza sauti yangu ilimezwa na giza. Sikuweza kuisikia ikiwa inatoka ndani ya kifua changu. Hapo sasa nikajiuliza, nilikuwa ndani ya njozi ama nilikuwa katika uhalisia? Maana kile kitu ambacho nilikuwa nakikumbuka, nilikuwa nimezama katika njozi ya saa na kalenda, lakini nilistuka ndani ya ile ndoto na nikajikuta kama bado nilikuwa katika mwendokasi. Lakini sasa vitu ambavyo nilikuwa naviona vilikuwa vinanishangaza kabisa, wapenzi wasikilizaji. Wakati bado naendelea kushangaa, niliweza kumwona kwamba yule mbwa bado alikuwa anakuja taratibu. Alikuwa anatembea nyuma yangu kwa utulivu wa ajabu, na huku sasa alikuwa anaunguruma kwa sauti ambayo ilikuwa inaniogopesha ndani ya masikio yangu. Nilipotoka nje ya basi, mapafu yangu yakajaa hewa baridi iliyokuwa na harufu ya kutu. Nikayatazama yale mazingira. Ndani ya muda mfupi tayari nilikuwa nimeyatambua kwamba pale nilipokuwa palikuwa ni kivukoni. Lakini sasa hii haikuwa ni kivukoni ile ambayo nilikuwa naijua. Majengo yaliyokuwa pale yalikuwa ni ya kale ambayo sasa yalikuwa yameharibika. Taa za barabarani zilikuwa zinawaka na kuzima bila utaratibu. Magari ya mwendokasi yalikuwa yamejaa vumbi na baadhi yalikuwa yameota nyasi kana kwamba yana miaka mingi hayajawahi kutumika. Hata kile kituo cha mwendokasi cha kivukoni nacho kilikuwa kimeota nyasi kila kona. Barabara nayo ilikuwa tupu. Hapakuwepo na mtu yeyote katika mazingira zaidi yangu mimi. Niliema tena na huku moyo wangu sasa ulikuwa unakwenda kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Hapo sasa nikaanza kujiuliza maswali. Hapa niko wapi? Huku ni wapi? Nilikuwa najiuliza hivyo kwa sauti ya chini. Hapo sasa nikaanza kutembea kwenye barabara kuu kuelekea posta. Kila kona kulikuwa na giza. Majengo yalikuwa yamechakaa na kuharibika vibaya, na huku madirisha na milango vilikuwa vinaonekana kwamba vilikuwa vimepasuka. Wakati naendelea kutembea, nikaliona jengo moja lililokuwa limechakaa, lilikuwa limeandikwa kwa maandishi mekundu, usirudi, ukirudi hautarudi tena. Maandishi yale yalikuwa yanasomeka hivyo. Niliyashangaa, na wakati naendelea kuyashangaa yale maandishi, mara nikasikia sauti kutoka nyuma yangu, sauti ambayo ilikuwa inaogofya na ilikuwa ina mwangwi mkali ndani yake. Leonard Jackson, karibu sana katika mji wa kifo. Niligeuka haraka. Hapo nikakutana na kivuli cha mtu. Kilikuwa kimesimama juu ya gari ambalo lilikuwa limeanguka. Alikuwa amevaa vazi jeupe, lakini uso wake haukuonekana. Hapo sasa nikahisi kama vile saikolojia yangu ilikuwa inaishiwa pumzi. Nilianza kukimbia. Nilianza kukimbia bila hata kujua kwamba nilikuwa nakimbilia wapi. Miguu yangu ilianza kuchoma, jasho likaniloa uso mzima, kifua kikapiga kwa kasi. Kiukweli nilikuwa na hofu. Sikuwa na hofu tu, bali nilikuwa na hofu ya mtu anaishi ndoto ya kuzimu akiwa macho. Nilipokuwa nakimbia barabara ya kuelekea Samola, nikiwa najaribu kujinasua katika yale mazingira ya ajabu, nikajikuta nikiwa natokea pale pale ambapo nilikuwa nimeanzia safari, eneo lile lile la kivukoni kwenye kituo cha mwendokasi. Kiukweli nilishangaa, nikahisi kabisa kama vile nilikuwa nachanganyikiwa. Hapo sasa nikaanza kukimbia upya nikiwa napita barabara ya posta ya zamani. Lakini kitu cha kushangaza nikajikuta nikiwa natokea pale pale ambapo nilikuwa nimeanzia safari, katika kituo kile kile cha kivukoni. Nilihisi kuchanganyikiwa, wapenzi wasikilizaji. Nilikuwa najiuliza sasa, hii ilikuwa ni ndoto ama kilikuwa ni kitu gani kilikuwa kinanitokea katika maisha yangu? Mawimbi ya bahari upande wa kulia yalikuwa yakigonga kwenye ukingo kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Yalikuwa yanaleta kelele nzito na ya kuogofya katika masikio yangu. Ndani ya bahari kulikuwa ni kutupu kabisa. Hakukuwa na majahazi, hakukuwa na meli, hakukuwa na yale mapantoni ambayo kila siku yalikuwa yanavusha watu kuelekea Kigamboni. Bahari ilikuwa ni nyeusi kama vile wino, mithili ya shimo lisilokuwa na mwisho. Kiukweli wapenzi wasikilizaji, nilikuwa nimechoka. Nilikuwa tayari nimekata tamaa.
Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa, wapenzi wasikilizaji. Wakati naendelea kuangalia huku na kule, mara nikawaona watu wawili. Alikuwa ni mwanaume na mwanamke. Walikuwa wamesimama mbele yangu karibu na jengo lililokuwa limedondokewa na mti mkubwa. Walikuwa wanaonekana kama walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini, kana kwamba walikuwa wakiteta siri nzito ndani ya vinywa vyao. Walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni watu wa kawaida, tofauti kabisa na yale mazingira ambayo nilikuwepo. Walikuwa wamevaa nguo safi kabisa na walikuwa wanaonekana kutokuwa na hofu wala wasiwasi wa kitu chochote. Hapo sasa nikaona huu ndio ulikuwa msaada wa pekee. Nikaanza kukimbia kuwafuata na huku nilikuwa nalia, na kisha kwa sauti kubwa na ya nguvu nikaanza kuwaita. Samahani, samahani, naomba msaada, naombeni mnisaidie tafadhali. Lakini kitu cha ajabu, hakuna mtu aliyestuka wala kunitazama. Ni kama vile hawakuwa wakinisikia kabisa, licha ya kwamba nilikuwa nimetumia sauti ya juu sana. Lakini nilipowafikia, ghafla akageuka kwa pamoja, wakaanza kucheka. Sio kicheko cha furaha, hapana. Kilikuwa ni kicheko cha kutisha ambacho kilikuwa kinapenya katika masikio yangu. Vilikuwa ni vicheko misili ya vicheko vya wachawi. Sauti zao zilikuwa ni nzito ambazo zilikuwa zinapasua utulivu wa anga. Kabla sijageuka kukimbia, mikono yao ikanikamata. Mikono yao ilikuwa ni ya baridi, ilikuwa migumu na yenye nguvu za ajabu na za kutisha kweli kweli. Nilipowatazama usoni, nikajikuta nikiwa napoteza pumzi kabisa. Sura zao zilikuwa zimebadilika. Nyuso zao zilikuwa zimegeuka na kuwa na midomo mikubwa ya kung'ata. Macho yao yalikuwa ni mekundu kama makaa ya moto, na ngozi zao sasa zilikuwa zimechanika kama ngozi ya nyoka aliyekufa. Nilipiga kelele, lakini sasa kelele zangu hazikusaidia kitu chochote mbele ya viumbe wale wa kutisha. Wakaanza kuniburuza kuelekea kwenye gorofa refu lililokuwa katikati ya mji, jengo ambalo sikuwahi kuliona kabisa katika ramani ya Dar es Salaam. Jengo lile lilikuwa limefunikwa na mizizi ya miti ya ajabu na madirisha yake yalikuwa yamevunjika. Nilikuwa nalitazama kama vile hekalu la wafu. Kinywa changu kilikuwa kinaendelea kupiga kelele nikijaribu kujinasua kwenye mikono yao, lakini katu sikufanikiwa kabisa. Wakiwa bado wamenishika, walianza kupanda lile gorofa kupitia ukutani. Ndiyo, walikuwa wanapanda kupitia ukutani. Walikuwa wanapanda kama vile buibui. Hawakuwa wanatumia ngazi, hawakuwa wanatembea kama vile jinsi ambavyo wewe unatembea ukiwa unatembea katika barabara. Wao walikuwa wanatembea kwa kutumia nguvu za giza wakiwa wananiburuza kama mzigo. Nilipiga kelele, niliomba msaada, nililia kama mtoto mdogo, lakini hakuna aliyenitikia hata mmoja. Nilihisi kama vile dunia ilikuwa imenitelekeza kwa kweli. Sasa nilikuwa naitazama Dar es Salaam chini ikiwa imejaa giza na moshi ulikuwa unapanda juu kwa kasi ya taratibu, na baadhi ya majengo mengine yalikuwa yanaonekana yakiwa yanateketea kwa moto wa ajabu wa kijani. Walipofika juu kabisa kwenye sakafu ya mwisho ya lile jengo, hawakutamka neno lolote kwenye vinywa vyao. Wakanitazama kwa macho ya kifo, mmoja akiwa amenishika mkono wa kushoto na mwingine akiwa amenishika mkono wa kulia. Wakanisogeza kwenye ukingo wa lile jengo na kunifanya niwe natazama chini kabisa kule ambapo walikuwa wamenitoa. Kulikuwa kurefu, upepo mkali ulikuwa unavuma na kunipiga katika mwili wangu. Bado nilikuwa naendelea kupiga kelele bila kuacha, nikiwa nawaomba waweze kuniachia. Lakini sasa kitendo bila kutegemea, wale viumbe wakanisukuma kutoka juu ya lile gorofa kuelekea chini, na huku walikuwa wananicheka bila hata huruma kabisa. Ndiyo, walinisukuma kutoka juu. Nilianguka kwa kasi ya kutisha. Kelele zangu zikasikika kwa muda mfupi, nikiwa naona sakafu ikinijia kwa haraka sana. Mikono yangu ilikuwa ikiemea kwenye upepo. Macho yangu nayo yalikuwa yanatoa machozi. Kiukweli, nilikuwa nakiona kifo changu mbele ya macho yangu kabisa. Lakini sasa kitu cha kushangaza, sikuwahi kugonga ardhi kabisa. Badala yake nilijikuta nikiwa nimelala kifudifudi kwenye sakafu baridi, sakafu ya chumba kilichokuwa na muonekano kama vile darasa. Nilipoyafumbua macho yangu, nikatambua kwamba nilikuwa kwenye chumba kilichokuwa kimejaa meza na viti vilivyopangwa kwa utulivu. Mbele yake kulikuwa na ubao mweupe wa kisasa. Harufu ya wino na ukungu wa baridi vilikuwa vimejaa hewani. Nilishika kichwa changu. Hakika bado nilikuwa niko ndani ya jinamizi. Sikuwa nahisi maumivu yoyote kwenye mwili wangu. Mbele ya ubao alikuwepo mtu amesimama. Alikuwa anaandika kwa makapeni ya rangi nyeusi katika ule ubao. Vitu alivyokuwa anaviandika hata sikuwa navielewa kabisa. Mgongo wake alikuwa ameuelekeza kwangu. Lakini namna alivyokuwa ameshika ile kalamu na uandishi wake na utulivu wake kwa pamoja vilikuwa vinanitisha kuliko vile ambavyo angekuwa anafanya vurugu. Moyo wangu ulikuwa umeanza kudunda kwa kasi. Lakini hapo sasa nikakusanya ujasiri wangu wote na kumuita.
Hey, samahani, wewe ni nani na hapa ni wapi? Niliita hivyo, lakini yule mtu hakuitikia kabisa. Nikasimama kwa tahadhari, nikapapasa mwili wangu kutafuta majeraha. Cha kushangaza sikuwa na jeraha hata moja. Hakukuwa na uchungu wa kuanguka kutoka gorofa refu. Miguu yangu ilikuwa imara kabisa, mikono yangu haikutikisika na wala sikuwa na mvunjiko wa hata ukucha katika mwili wangu. Nilijiuliza kama labda nimekufa kweli au ninaota ndoto ndani ya ndoto. Bado nilikuwa sielewi kwa kweli. Nilikuwa sielewi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea katika maisha yangu. Taratibu nilianza kutembea kumkaribia mtu yule, lakini kabla sijamfikia nikamwona anatazama saa yake ya mkononi ambayo alikuwa ameivaa. Baada ya kutazama saa yake, akatikisa kichwa kama mtu ambaye alikuwa anathibitisha jambo fulani, na kisha ghafla kwa kasi ya upepo mtu yule akageuka na kunitazama akiwa na tabasamu la ajabu usoni mwake. Hapo ndipo moyo wangu ulisimama kwa sekunde kadhaa baada ya kumwona mtu yule ambaye alikuwa amesimama mbele yangu. Sura yake iliyokuwa inanitazama ilikuwa ni sura yangu mimi mwenyewe. Lakini sasa yule Leonard aliyekuwa mbele yangu mimi hakuwa ni Leonard yule wa kawaida. Alikuwa amevaa suti ya kifahari nyeusi na nadhifu. Kiatu chake kiling'aa kama kioo. Macho yake yalikuwa ni makali sana ambayo yalikuwa yanamulika katika uso wangu. Yule mtu akanitazama, kisha akaanza kuzungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa mwangwi mzito. Na hapo sasa vuguvugu la baridi likaanza kupuliza ndani ya lile darasa badala ya mtu yule kuanza kuzungumza. Nafsi yako inatapatapa na uhai. Huku sio mahala pake, Leonard Jackson. Ganoma amegoma kuipokea nafsi yako. Huu sio muda wake sasa. Alikuwa anazungumza hivyo mtu yule. Nilitetemeka, miguu yangu ikaanza kusogea nyuma yenyewe taratibu, lakini yule mimi mwingine alikuwa anasogea hatua kwa hatua kunifuata kule ambako na mimi nilikuwa naenda. Unatakiwa kurudi ulikotoka kabla ya saa 12 alfajiri. Alikuwa anaendelea kuongea vile yule kiumbe. Ukichelewa utazikwa. Nafsi yako itabaki kwenye mji huu ikizurura hadi siku yako halisi ya kufa. Alikuwa anaongea vile yule mtu kwa sauti ya mkazo na ya msisitizo. Nilimeza mate kwa shida baada ya kuyasikia maneno haya. Sauti yangu ikatetemeka kama mtoto aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwani mimi nimekufa? Nilikuwa nauliza hivyo kwa sauti ya wasiwasi na ya mshangao. Yule mtu akanitazama kwa upole, kisha akatikisa kichwa chake polepole kwa ishara ya kukataa. Sio umekufa, ni kwamba tayari ulishakufa siku nyingi, Leonard. Akatulia kidogo kisha akaendelea kuzungumza. Chukua simu yako mfukoni na kisha uangalie muda. Nilistuka. Hapo nikakumbuka kwamba nilikuwa sijajikagua mifukoni toka niliposhuka ndani ya mwendo kasi, na ni kweli kabisa nilikuwa nimetoka nyumbani kwangu na simu yangu mfukoni. Niliingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yangu, nikatoa simu yangu ndogo ya kawaida nilikuwa nimetoka nayo nyumbani kwangu Kimara. Simu ilikuwa imezimika. Nikabofya batoni ya kuiwasha, simu ikawaka. Macho yangu yakafumbuka kwa mshangao baada ya kuona kile ambacho nilikuwa nimekiona kwenye kioo cha simu yangu. Muda ulikuwa unaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 6:53 usiku. Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kimenishangaza zaidi ilikuwa ni tarehe ya siku ambayo ilikuwa inaonekana pale kwenye kioo cha simu yangu. Ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni Septemba 1 ya mwaka 3050. Nilikamatwa na mshangao. Nilihisi moyo wangu ulikuwa unajibana kwa uchungu. Miaka yote hiyo, je, nilikuwa nimelala kwa miaka 125 katika basi la mwendokasi? Au dunia ilikuwa imenitupa nje ya wakati? Sikuwa naelewa kile kitu ambacho kilikuwa kinanitokea kwa kweli, wapenzi wasikilizaji. Wakati naendelea kutafakari hayo, mara sauti ile ya ajabu ikarudi tena na kuanza kuzungumza. Nenda feri. Kuna kivuko cha MV Ganoma kinakusubiri. Panda ndani ya kile kivuko. Chochote utakachokiona humo usiwasiliane nacho. Hata kama ni mtu, hata kama ni sauti ya mtoto, hata kama ni sauti ya kukuita kwa jina lako, katu usije kusubutu kuijibu hata kwa bahati mbaya. Ukithubutu kuzungumza, basi huo ndio utakuwa mwisho wako. Utakaa hapa milele na milele mpaka mavumbini. Nikiwa naendelea kutetemeka vile vile, masikio yangu yalikuwa yanamsikiliza kwa umakini sana yule mtu ambaye alikuwa anafanana na mimi kabisa. Moyo wangu ulikuwa unagonga mbavu zangu kama ngoma ya vita, na huku sasa nilikuwa nahisi kama vile nilikuwa nakwenda kudondoka chini. Wakati naendelea kutetemeka, yule mtu akaendelea kuzungumza. Utashuka upande wa pili. Ukishuka Hakikisha unageuka na kupunga mkono wa kuaga. Usije ukathubutu kushuka kwenye kivuko bila kupunga mkono. Waage waliobaki kwenye kivuko, hata kama hakuna mtu yeyote unayemuona, wewe hakikisha kwamba unapunga mkono. Kisha geuka moja kwa moja uondoke kuelekea hospitali ya taifa ya Muhimbili. Usigeuke nyuma mpaka utakapovuka mitaa ya Posta na Upanga. Hata ukisikia jina lako linaitwa, hata kama ni sauti ya mama yako, usithubutu kugeuka hata kwa bahati mbaya. Alikuwa anaendelea kunisisitiza vile yule kiumbe. Nilimeza mate. Nilisikia damu ikiwa inapiga kwenye masikio yangu, lakini sikuweza kuacha kusikiliza kile ambacho nilikuwa naelezwa na yule kiumbe aliyekuwa mbele yangu. Ukifika nje ya uzio wa Muhimbili, utakuta maagizo ya mwisho kutoka kwa Ganoma. Kuna mjumbe atakuwa pale. Fuata kila hatua na kila neno ambalo atakuagiza. Maagizo hayo ndio mtihani wako wa kurudi kule ambako umetoka. Ndio maagizo ambayo yatakurejesha katika mwili wako wa kawaida. Mwili wako uko pale pale hospitalini ndani ya wodi ya mwisho. Kesho ndugu zako kutoka Lindi wanakuja kuchukua mwili kwa ajili ya mazishi. Kama unataka kurudi ulikotoka, hakikisha unafuata maelekezo yote ambayo utapewa. Hakikisha unafuata na maelezo yote ambayo nimekupa mimi hapa. Alikuwa anamaliza kuzungumza vile yule kiumbe. Nilitaka kuuliza swali, lakini kabla sijafungua mdomo wangu, ghafla nilipotea kama upepo. Chumba kikawa kimya, ubao ukafutika, viti vyote vilivyokuwa mle vikatoweka. Nilibaki nimesimama katikati ya sakafu tupu ambayo haikuwa na kitu chochote ndani yake. Mapigo ya moyo wangu yakaongeza kasi ya kudunda, na huku kijasho chembamba kilikuwa kinanitiririka usoni mwangu. Nilihisi miguu yangu ilikuwa imekauka kwa baridi, lakini sasa jasho lilikuwa haliachi kunitiririka usoni. Sikuelewa ni kwa namna gani darasa lile lilikuwa limenipokea kutoka katika lile jengo refu la ghorofa, na kisha nikaja kukutana na kiumbe huyu ambaye amenipa maelekezo na kisha akapotea mbele yangu. Na wakati bado naendelea kutaaluki kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea, mara upepo ukaongezeka mle ndani, na kisha nikasikia sauti ya ajabu ambayo sikuelewa ilikuwa inatokea upande gani. Sauti ile ilikuwa inazungumza, ukichelewa mwili wako utazikwa kabla nafsi yako haijarudi. Ilikuwa ni sauti yenye mwangwi mkali ambayo hata sikuelewa ilikuwa inatokea upande gani. Hapo sasa kwa haraka nikafungua ule mlango wa darasa kwa tahadhari na kutokea upande wa nje. Nilipochomoza nje tu nilikuwa katika eneo kubwa lenye ukimya mzito. Anga lilikuwa na kiza kizito, lakini mwanga wa mbalamwezi uliochanganyika na moshi havikuacha kumulikwa kwa uchache katika mazingira yale ambayo nilikuwepo. Na ukuta za majengo mengine yaliyokuwa pale zilikuwa zinanipa mwangaza wa kutazama yale mazingira. Na nilipoyatazama kwa makini yale mazingira, hapo ndipo nilitambua kwamba nilikuwa kwenye chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial Academy, chuo kile ambacho kiko pale Kigamboni Feri. Lakini si kama jinsi ambavyo nilikuwa nakifahamu zamani. Hapakuwa na wanafunzi, hapakuwa na walimu. Badala yake kulikuwa na nyasi ndefu zilizoota kila kona bila mpangilio. Zilikuwa zimefunika baadhi ya barabara za ndani ya chuo, na majengo mengine yalikuwa yamechakaa, mabati yalikuwa yananing'inia na mengine yalikuwa yametoboka, na huku kuta zake zilikuwa zina nyufa na majengo mengine yalikuwa yameoteana nyasi kila kona. Yaani chuo kile kilikuwa kinaonekana kama kilikuwa ni chuo cha kale sana kilichotelekezwa. Kiukweli nilikuwa naema kwa hofu. Nilikuwa natazama huku na kule kutazama kama kuna mtu yeyote labda angetokea kunisaidia, lakini sasa nilikuwa peke yangu. Kando ya njia, miti mirefu ilizunguka eneo zima kama msitu wa kale, na mingine ilikuwa imejipenyeza katikati ya majengo. Kulikuwa na kimya kizito kama vile nilikuwa kaburini. Lakini sasa nilikuwa nahisi kama vile kuna macho yalikuwa yananitazama kutokea gizani ndani ya ile miti mikubwa. Hapo sasa nikiwa na uoga mwingi ndani ya mwili wangu, nilianza kutembea kwa tahadhari. Kila hatua nyasi zilikuwa zinanigusa miguu na kunipa hisia ya kuogofya. Nilikuwa natembea kwa tahadhari, na sasa sikuwa nataka kugeuka kutazama sehemu yoyote nikiwa naogopa kutazamana na kitu cha kutisha. Lakini sasa kwani macho yangu yalikuwa yanakubali kutazama mbele tu, nikajikuta nikiwa navutika kutazama pembeni. Sasa ile nikiwa nageuka kutazama pembeni kwenye kivuli kimoja cha mti mkubwa, mara niliona kama vile kitu kama mtu hivi. Alikuwa amesimama kimya. Alikuwa ni mrefu. Alikuwa amevaa kanzu ndefu nyeusi ambayo nilishindwa kufahamu kama lilikuwa ni vazi ama kilikuwa ni kivuli. Uso wake haukuwa wa kawaida. Macho yake yalikuwa ni meupe ya matupu bila kiini cha mboni. Yule mtu akaninyoshea mkono, kisha akasema kwa sauti ndogo sana lakini iliyoingia hadi ndani ya mifupa ya mwili wangu, we mwanadamu, usithubutu kunikimbia. Njia ya Ganoma hupitiwa na waliopoteza dira. Tembea kwa tahadhari kubwa sana.
Punguza uoga na wasiwasi ndani ya moyo wako na kisha utembee kwa tahadhari. Baada ya kuyasikia maneno hayo ya kuogofya, nikashindwa kuizuia miguu yangu, nikaanza kukimbia. Nilikimbia kama mjinga, nikaparamia vichaka, niliruka barabara ndogo ndogo zilizokuwa zimetandwa na nyasi kila kona. Nilikuwa nahisi kama vile miguu yangu ilikuwa inaniuma, lakini sikutaka kusimama kabisa. Sikujali tena nilipotoka na wala sikuwa najali kule ninakokwenda. Nilichokuwa nakitaka tu ni kufika feli, nikapande Mviga Noma na kisha niondoke katika dunia hii ambayo ilikuwa inanikosesha amani kwa kuniogopesha kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea mbele yangu. Lakini kabla sijafika mbali, nikajikuta nimesimama mbele ya geti kubwa la kutu ambalo lilikuwa limeandika kwa herufi ambazo nazo zilikuwa zimeanza kuchakaa na kufutika. Wakati uliopita, haki haifutiki. Maneno yale yalikuwa yanasomeka vile. Nilitaka kurudi nyuma, lakini geti lile likafunguka lenyewe kwa mlio wa kutetemesha moyo na kuogofya. Na pale mbele, njia ya kutelemka kuelekea baharini ilikuwa inaonekana mbele ya macho yangu ikiwa ni nyeupe. Upepo mkali ulikuwa unanipuliza usoni. Nilianza kutembea kwa wasiwasi mpaka nje ya geti. Mazingira yale nilikuwa nayakumbuka vyema kabisa. Wakati wa asubuhi, mchana na hata usiku, pale ungekuta watu wakiwa katika biashara zao. Hii ilikuwa ni kama Kariakoo ndogo ya Kigamboni, lakini sasa palikuwa pamechakaa na kuwa kama mji wa kale. Njia ile ya kuelekea baharini wakati wote ungekuta msongamano wa watu wakienda kupanda vivuko na wengine wakiwa wanarejea kutoka kivukoni. Eti sasa palikuwa ni patupu kabisa. Hapakuwepo na magari wala mtu yeyote. Ni tatu zilikuwa zinamulika bila kuwa na mpangilio wowote. Wakati nashangaa yale mazingira, nikakumbuka kauli ya yule mtu ambaye alikuwa ananifanana mimi. Ukichelewa, mwili wako utazikwa kabla nafsi yako haijarudi. Na pia nikakumbuka kwamba alikuwa amenieleza kwamba inabidi nifike Muhimbili kabla ya saa 12 alfajiri na inabidi niwe tayari nimekamilisha kila agizo lolote ambalo nitapewa. Baada ya kuyakumbuka hayo sasa, nikaanza kutembea upesi kuelekea baharini. Nilitembea mpaka mbele ya kituo cha kuskani kadi ya malipo ya kupanda kivuko. Palikuwa kimya. Kila kitu kilikuwa kimevunjika. Ndani ya kile kituo kulikuwa na giza, lakini kwa mbali sana kulikuwa na taa moja ambayo ilikuwa inawaka na kuzima. Harufu ya kutu ndio ilikuwa imetawala eneo lile lote. Sikuingia kwenye kile kituo ambacho kilionekana kwamba kilikuwa na giza. Mimi nikapita kwenye geti lililokuwa wazi, pale ambapo magari huwa yanapita kupanda na kutoka kivukoni. Hapo nikatembea nikiwa natazamana na ile bahari ambayo ilikuwa inaonekana kuwa tupu bila ya kuwa na chombo chochote. Nilifika pale kwenye njia ya mtelemko kivuko kinaposhushaga watu, lakini bado bahari ilikuwa inatazamika kuwa tupu kabisa. Lakini nikiwa naendelea kutazama, ghafla upepo mkali ukanipiga usoni. Nikayafumba macho yangu kuzuia ule upepo usiendelee kuingia machoni mwangu. Na pale nilipokuja kuyafumbua macho, nikaanza kuona kivuko kikubwa kizito. Kivuko ambacho kilikuwa na muonekano wa kale wa enzi za mababu, ambacho hicho sasa kilikuwa kimeandikwa MV Ganoma kwenye upande wake wa mbele na ubavuni. MV Ganoma haikuwa ni meli ya kisasa, haikuwa hata ni boti ya kawaida, haikuwa na muonekano kama wa MV Kazi au Citax ambazo nilikuwa nimezizoea. Ilikuwa na muonekano kama vile kitu cha kale ambacho kilikuwa kimetolewa sehemu ya makumbusho. Nilikuwa naendelea kukitazama mpaka pale ambapo kilifika mbele yangu. Kivuko kile kilikuwa chakavu sana. Baadhi ya sehemu zake zilikuwa zimefungwa kwa mbao na sehemu nyingine zilikuwa zimechomelewa kwa vyuma vilivyojaa kutu. Nilipotazama juu kabisa, sikuweza kuona mtu aliyekuwa anaongoza chombo kile. Kulikuwa kutupu kabisa. Nikaanza kutembea kwa tahadhari nikiwa nakichunguza kabla ya kukipanda kile chombo. Nilipokaribia, nikasikia sauti ndogo ikiwa inapenya ndani ya masikio yangu. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Panda, saa yako inahesabika. Niligeuka nyuma, lakini sasa sikuona mtu yeyote. Sauti ilikuwa wazi kichwani mwangu, lakini sikuweza kuona ni nani aliyekuwa amezungumza. Nikiwa na hofu na mashaka, nikapanda ndani ya kivuko hicho. Ndani kulikuwa kimya kabisa, isipokuwa mlio wa bahari uliokuwa unagonga upande wa chombo. Kivuko hakikuwa na abiria yeyote. Kulikuwa kuna viti vya chuma vya zamani vyenye kutu vikiwa vimetawanyika bila mpangilio ndani ya kivuko kile. Kulikuwa pia na taa moja ya chemli ambayo ilikuwa imening'inizwa ikiwa inawaka kwa mwanga hafifu wa manjano. Nilitembea na kwenda kukaa upande mmoja wa kivuko, karibu kabisa na dirisha dogo. Bahari ilikuwa kimya, lakini sasa haikuwa ni ya kawaida. Maji yake yalikuwa na rangi ya kijivu na juu yake palikuwa na mawingu meupe yaliyokuwa yameegemea chini mithili ya moshi wa majivu. Nikiwa nimeketi kwa kutulia, Nikasikia mlio wa kengele na kivuko kikaanza kusogea chenyewe bila hata nahodha, bila abiria mwingine, bila hata mashine kusikika ikiwa inaunguruma. Kivuko kilikuwa kinaanza kuyapasua mawimbi ya bahari taratibu. Giza lilikuwa linaanza kujaa angani. Hali ya hewa ilikuwa inaanza kubadilika na kuwa na baridi kali. Hapo sasa nikajifumbata na kuanza kutetemeka. Nilitetemeka mpaka meno yangu yakawa yanagongana yenyewe kinywani. Kivuko nacho sasa kilikuwa kinaanza kupasua mawimbi ya bahari kwa kasi. Wakati kivuko kinakaribia kufika upande wa pili wa kivukoni Magogoni, nilitazama lile gorofa refu ambalo wale viumbe wawili walinishika na kwenda kunirusha kutokea juu. Hapo nikajikuta na meza mate kwa shida, na huku sasa sikuwa natamani kabisa kukutana na wale viumbe tena. Kivuko kilifika, kikasimama, na mimi nikashuka nikiwa narejewa na maagizo yote niliyopewa na mimi yule wa kule darasani. Nilipofika kwenye ukingo, nikageuka na kupunga mkono kama jinsi ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Hakukuwa na mtu yeyote aliyenitazama wala wa kunijibu, kwa sababu nilikuwa peke yangu katika ukimya huu wa mji huu ambao ulikuwa umekufa. Moyo wangu ulidunda kwa kasi. Sikujua ni hofu au furaha ya kuendelea kuishi baada ya kuyamaliza maagizo yote yale ambayo nilikuwa nimepewa. Nilipoachana na sehemu hiyo, nilianza kutembea kwa kasi kuelekea Muhimbili. Safari hiyo ilikuwa ni ya kilomita chache tu, lakini katika mji huu wa mawe na vumbi, kila hatua nilihisi kama vile yalikuwa ni mapambano ya maisha na kifo. Muda ule ilikuwa tayari ni saa 7:10 usiku. Nilijua kama ni lazima nifike Muhimbili kabla ya saa 12 alfajiri, kama jinsi vile yule mimi wa kule darasani alivyokuwa amenielekeza. Na kama nisingefika, basi huo ndio ungekuwa mwisho wangu, na nafsi yangu ingebaki ndani ya mji huu wa mauti ya milele. Nilipita kwenye mitaa ya mji, mitaa iliyokuwa imechakaa. Taa chache zilikuwa zinamulika barabarani. Baadhi ya maduka yalikuwa wazi, lakini ndani yake hapakuwepo na mtu yeyote. Baadhi ya magari yalikuwa yamesimama na kuziba barabara na kunilazimu nipande ili kutokea upande wa pili. Wakati naendelea kutembea, nikasikia sauti za watu wakisema majina ambayo nilikuwa nayatambua vizuri, majina ya marafiki, jamaa, hata watu wa mtaani kwangu kabisa. Nilijikuta nikishangaa bila hata kugeuka kutazama watu waliokuwa wanazungumza. Nilikuwa nalikumbuka vyema na kulizingatia sharti la kutogeuka kutazama nyuma. Nilipoingia mtaa wa Posta, moyo wangu ulianza kujaa hofu kali. Nilisikia sauti za watu waliokuwa wakinipigia kelele, walikuwa wakiniita kwa jina langu mimi mwenyewe, walikuwa wakiniita jina langu halisi kabisa. Nilijikuta nikidanganya nafsi yangu kuwa ilikuwa ni sauti ya kichwani kwangu ambayo ndio ilikuwa inatengeneza mawazo hayo. Mbele yangu barabara zilikuwa na mianya na majani mengi yalikuwa kando ya kuta za majengo. Nilipoendelea kuingia katikati ya mitaa ya Posta, nilikuwa nimejitenga kabisa na kila kitu cha dunia hii. Nilikuwa kwenye mtihani mkubwa, mtihani wa maisha na kifo, mtihani wa kuinusuru nafsi yangu. Magari yaliyooza yalisimama pembezoni mwa barabara kama mashahidi wa ajali ya zamani, na madirisha ya majengo yaliyoharibika yalinitazama mithili ya macho ya majini. Nilijikuta nikitembea haraka haraka kwa kutetemeka, na wakati mwingine nilikuwa nalazimika kukimbia. Kila wakati nilikuwa natazama muda kwenye simu yangu, na wala sikuthubutu kutazama nyuma hata kwa bahati mbaya. Wakati naendelea kutembea, nikasikia sauti kushoto kwangu kutoka kwenye chochoro za nyumba. Leonard, Leonard mme wangu. Ilikuwa ikiita hivyo sauti ambayo ilinifanya nisimame ghafla. Ile nikiwa nataka kugeuza kichwa changu kwa hofu, nikasikia sauti kichwani mwangu ikinieleza kwamba nikigeuka huo ndio mwisho wangu. Nilistuka, nikakaza kichwa changu. Nilikuwa nimetazama mbele, macho yangu yakiwa yamenitoka, nikiwa naitafakari ile sauti ambayo nilikuwa nimeisikia. Ilikuwa ni sauti ya Sabrina, mke wangu kabisa. Machozi yalikuwa yamenilenga machoni pangu. Nitamani kugeuka kumtazama mke wangu, lakini nikang'ata meno na kuanza kukimbia tena kwa mara nyingine. Jamani, si ni mimi huyo? Mbona sasa unanikimbia jamani? Ilikuwa inazungumza hivyo sauti ya mke wangu. Ilikuwa ni sauti iliyojaa maumivu. Sikugeuka. Niliendelea kukata mbio. Niliendelea kukata mbio mpaka nilipotokea mbele ya chuo cha biashara cha CBE. Kote nilikotoka kulikuwa kimya. Lakini hapa sasa ndipo nilikutana na kitu cha ajabu. Licha ya chuo kile kuwa chakavu na kilichochoka mithili ya majengo yaliyotelekezwa, lakini kuna shughuli zilikuwa zinaendelea mahala pale. Taa za majengo zilikuwa zinawaka. Nilipochunguza nikiwa mbali, ni kama niliona watu wakiwa katika maisha yao ya kawaida. Wengine walionekana wakiwa madarasani na wengine walionekana wakiwa wanapita huku na kule.
Hapo sasa nikahisi huenda tayari nilikuwa nimesharejea kwenye maisha yangu ya kawaida. Lakini nikakumbuka kwamba bado mazingira yale ambayo nilikuwepo yalikuwa yako vile vile yakiwa yanaonekana kwamba ni ya kale. Nafsi yangu sasa ikanambia hapana, huu ni mtego. Nabidi niendelee na safari yangu mpaka nikamilishe kile ambacho nimeelezwa. Wakati nakata shauri la kuendelea na safari, nikijisemea kwamba kichwa changu ndicho kilikuwa kinatengeneza picha ile ambayo nilikuwa naiona mbele yangu, mara nikasikia sauti kutokea nyuma yangu. Mzee Sumaia, umemwona mwanangu? Ndiye kijana wangu huyu anaitwa Leonard. Nilistuka. Ilikuwa ni sauti ya mama yangu mzazi. Ndio sauti iliyokuwa inazungumza maneno hayo. Nilibaki nimeganda huku mapigo ya moyo wangu yakiwa yanaenda kwa kasi ya ajabu. Nilitaka kugeuka, lakini sasa likapita neno la kwamba nikigeuza kichwa changu basi nilikuwa nabaki katika mji huu. Kwani sasa mimi nilikuwa natamani kuendelea kubaki katika mji huu? Nilitambua vyema kabisa kama ningepindua shingo hata kidogo tu, hata kwa hamu ya kuthibitisha kama ni kweli aliyekuwa anazungumza alikuwa ni mama yangu, basi huo ndio ungekuwa ndio mwisho wangu. Jina la Mzee Sumaia alikuwa ni geni sana masikioni mwangu, lakini pia nilikuwa nakumbuka kwamba pale nilipokuwa nimesimama kulikuwa na mgawa ambao ulikuwa umeandikwa Sumaia Restaurant. Hii sio kweli. Kwani mama kawajua vipi watu wa huku na hajawahi kuishi kabisa? Nilikuwa natamka hivyo kisha nikaanza kupiga hatua za haraka haraka nikiwa nimeuma meno yangu. Sikutaka tena kusikia sauti yoyote masikioni mwangu. Nilipofika maeneo ya Faya, nilikimbia kwa nguvu kama mtu aliyekuwa anakimbia kivuli chake mwenyewe. Nilikuwa nakimbia mtaa mmoja baada ya mwingine. Nilijikuta nikiwa nakimbia kimya kimya kwenye jiji lililotelekezwa, lakini lilikuwa na macho mengi ambayo yalikuwa yananitazama. Hatimaye saa 8 kasoro robo usiku nilifika mbele ya geti la hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kulikuwa kimya kabisa. Hakukuwa na walinzi, hakukuwa na wauguzi, hakukuwa na wagonjwa. Lakini pale mbele ya geti kuu alikuwa amesimama mtu mmoja. Alikuwa amevaa kanzu ndefu nyeupe iliyokuwa imejaa vumbi kama mtu aliyekuwa ametoka jangwani. Uso wake haukuonekana. Sehemu ya uso ilikuwa imejaa giza kama kivuli, na kichwani kwake alikuwa amefunga kiremba chekundu. Nilikamatwa na uoga, lakini nilijua huyu ndiye alikuwa ametumwa na Ganoma kunikabidhi masharti. Masharti ambayo nikiyafuata kwa uaminifu na usahihi ningeweza kurudi kule ambako nilikuwa nimetoka kabla ya alfajiri kuingia. Lakini kabla yule kiumbe hajafungua kinywa chake ambacho hata hakikuwa kinaonekana, kichwani mwangu kuna maswali yaliyokuwa yananitesa, maswali ambayo nilikuwa nayatafakari bila kuyapatia majibu kabisa. Nilikuwa najiuliza, nilikuwa nimekufa vipi? Asubuhi ile niliamka kama kawaida nikiwa mzima wa afya. Nilifanya mazoezi kidogo, nikamshukuru Mungu wangu baada ya kuwa nimefanya mazoezi. Nikaelekea kuoga, nikavaa kwa ajili ya safari, nikanywa chai aliyokuwa ameniandalia mke wangu kipenzi. Na saa 1 nilikuwa njiani kuelekea kituo cha mwendokasi cha Kimara kupanda mwendokasi. Niliketi kwenye kiti, nikaweka kichwa changu dirishani kwa raha, kisha usingizi mzito ukanivuta. Na ndani ya usingizi huo nilikumbuka vyema kwamba niliweza kuzama kwenye njozi, njozi ambayo ilionyesha saa na kalenda vikiwa vinakimbia kwa kasi isiyoelezeka. Na nilipoamka sikuwa tena katika Dar es Salaam ya kawaida. Nilikuwa kwenye mji huu, mji ambao nimekaribishwa kwa kuambiwa kwamba ulikuwa ni mji wa kifo. Nilimtazama yule mtu aliyekuwa amesimama getini. Kwenye giza la uso wake kitu kama macho ya kutisha yalikuwa yamenitazama, na kwa sauti ya kutetemesha moyo wangu nikasikia kiumbe yule akiwa anazungumza. Ukisikiliza utaishi, ukikaidi hautarudi kamwe. Alikuwa anazungumza vile yule kiumbe. Akachukua hatua tatu mbele. Kila hatua ilikuwa na sauti ya upepo uliovuma ghafla katika masikio yangu. Na kisha akasimama karibu na mimi kiasi cha kusikia baridi iliyokuwa inatoka katika vazi lake. Uso wake haukuwa ni wa kibinadamu kabisa. Hakuwa na macho, pua wala kinywa. Lakini nilihisi macho yake yalikuwa yakiniangalia ndani kabisa ya nafsi yangu. Nilipojaribu kusema jambo, kinywa changu kilikataa kabisa. Kinywa changu kilikuwa ni kizito. Nilihisi ulimi wangu ulikuwa ni mzito sana. Yule kiumbe akanyosha mkono wake wa kulia. Mkono wake ulikuwa ni mweusi kama vile kivuli pia. Na mkononi mwake kulikuwa na kijikaratasi cha rangi ya manjano kilichokuwa kimechakaa. Nisikilize kwa makini. Leonard mwana wa Lima, kijana wa Jackson, alisema kwa sauti ya chini lakini yenye nguvu ya kutetemesha damu. Masharti haya nayokupa leo hutolewa mara moja tu.
Ukikosea hautorudi kamwe. Alikuwa akizungumza vile yule mtu kwa akiwa ananipatia kile kijikaratasi alichokuwa nacho mkononi mwake. Nilipokea karatasi ile nikiwa natetemeka. Harufu yake ilinuka kama udongo wa kaburi uliokuwa umechanganyika na marashi ya asili. Yule kiumbe akaanza kunitamkia masharti kwa sauti kutoka mbali, kama vile alikuwa anasoma maandiko matakatifu ndani ya dunia nyingine. Kwanza, utakwenda wodi namba 18 ya wanaume. Usiguse mlango. Mlango utafunguka wenyewe. Pili, ukikuta mtu aliyelala kwenye kitanda cha pili kushoto akiwa amefunikwa mpaka usoni mwake, usimfunue, ongea naye bila kumwangalia usoni. Tatu, muulize jina lake mwenyewe. Atajitambulisha kwa jina lako wewe. Ikiwa atalitaja kwa usahihi, mwambie kwamba umekuja kulichukua. Nne, kabla ya kutoka kwenye hiyo wodi, chukua karatasi hiyo iweke juu yake na kisha ukimbie. Usije ukathubutu kutembea na wala usije ukathubutu kugeuka nyuma. Usigeuke hata kama ukisikia mlio wowote. Tano, utakutana na mzimu wa mwanao ambaye bado hajazaliwa. Usimshangae na wala usimuogope. Mwambie maneno haya matatu: mimi ni bahati iliyocheleweshwa. Usiongeze neno hata moja. Na baada ya kutamka maneno hayo, endelea kukimbia. Na hata kama usipokutana naye pia, endelea kukimbia. Na ukumbuke kwamba usipokutana naye ni lazima utasikia sauti ya kichanga wakati utakapokuwa umeingia ndani ya wodi namba 18. Lakini usiposikia sauti ya kichanga, ni lazima utakutana na mzimu wa mtoto wako. Hakikisha unafuata kila nilichokwambia. Hiyo ni namba 5. 6, ukiona giza linakufuata, kimbilia chumba namba 3 kilicho chini ya ardhi. Utakuta kabati la chuma lililofunguliwa. Ingia humo, na humo ndipo ilipo hatima yako. Alipomaliza kuzungumza yule kiumbe akanyosha mkono wake mwingine na kwa ghafla akanitupia saa ya mkononi. Saa ile ilikuwa imeganda kwenye saa 12. Saa ile ilikuwa imeganda kwenye saa 12 kamili. Saa hii haiendi mbele wala nyuma, lakini italia mara moja tu wakati utapokuwa umekaribia kufa. Kiumbe yule alizungumza maneno hayo, na huku sauti yake ilikuwa inatoweka kama upepo unaomalizikia porini. Na kisha ghafla akatoweka mbele yangu. Alitoweka bila ishara, bila sauti ya hatua, bila hata kivuli chake kuonekana kabisa. Nilibaki peke yangu nikiwa nimesimama. Nilikuwa nimeshikilia ile saa mkononi na karatasi ya masharti mkononi mwangu. Mwili wangu ulikuwa unanitetemeka. Nitazama saa ndogo na ile karatasi aliyokuwa amenipatia. Nilianza kutembea kwa tahadhari taratibu, nikisogelea geti ambalo lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa limefungwa kwa minyororo mizito. Hapo sasa nikaanza kujiuliza maswali, nitapita pale vipi angali pamefungwa? Au itanipasa nipande ukuta na kudondokea ndani? Wakati naendelea kutafakari huku nikiwa nasogea taratibu, nikiwa nimekaribia kabisa kulifikia geti, kitu cha ajabu na cha kushangaza kikatokea. Ghafla mnyororo ule uliokuwa umejaa kutu, uliokuwa umefunga lile geti, ulianza kuonekana ukiwa unatikisika kana kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa anachezea mnyororo ule. Nilisimama kwa mshangao, na huku sasa mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaanza kudunda kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Taa zilianza kuwaka na kuzimika katika eneo lile ambazo zilikuwa zinalizunguka lile geti. Taa zilikuwa zinazima na kuwaka bila mpangilio. Upepo na baridi navyo vilikuwa vinatanda kwa kasi. Nikiwa naendelea kushangaa hali ile ya ghafla, mara ule mnyororo ukadondoka chini kwa kishindo, na kisha kila kitu kikatulia kwa ghafla. Kulikuwa kimya. Kimya kikatawala katika yale mazingira. Hapakuwepo na upepo mkali wala baridi, ila kulikuwepo na kiupepo kiasi ambacho sasa kilifuatia na tukio jingine la kushangaza. Geti lile lilianza kufunguka lenyewe taratibu bila hata kuguswa na mtu yeyote. Sauti ya msuguano wa kulalamika wa vyuma vya geti ulikuwa unasikika na kuleta namna fulani ya kuogofya ndani ya masikio yangu. Matawi ya miti makavu yaliyokuwa chini yalianza kupeperuka kwa upepo kiasi ukilisindikiza lile geti. Nilisimama kwa sekunde kadhaa kabla akili yangu haijarejea na kunisanua kwamba ule mlango ulikuwa umefunguka kwa ajili yangu. Ilikuwa inanipasa kuingia ndani na kwenda kufanya kile ambacho nilikuwa nabidi kukifanya. Hapo sasa nikaanza kuzipiga hatua kuingia mle ndani nikiwa nasindikizwa na upepo mwepesi nyuma yangu. Baada ya kuzama ndani, nyuma nilisikia kishindo kikubwa cha chuma, nikageuka haraka. Geti lilikuwa limejifunga lenyewe tena.
Nilimeza fundo la mate na kisha nikaendelea kupiga hatua kwenye hospitali ile ambayo sasa ilikuwa imetulia kimya mithili ya makaburi. Wodi namba 18 ya wanaume. Nilikuwa natamka maneno hayo kwa kunong'ona, kisha nikaanza kuzipiga hatua kuelekea majengo ya hospitali. Majengo yalikuwa yameharibika, mengine yalikuwa yameota nyasi mpaka kwenye paa zake. Magari ya wagonjwa yalikuwa yameoza kwa kutu na mazingira yalikuwa yamemulikwa na taa ambazo zilikuwa zinazima na kuwaka bila mpangilio. Niliingia kwenye jengo moja ambalo nilikuwa na uhakika kwamba humo ndipo kulikuwa kuna wodi namba 18. Nikapita mapokezi, kulikuwa kimya. Lakini nilipogeuza kichwa changu kutazama sehemu anayokaa mtu wa mapokezi, hapo nikajikuta nikiwa nastuka na kurudi nyuma kidogo. Kwenye kiti kulikuwa na skeleton ya mtu ambaye alikuwa na vazi la uuguzi lililochakaa. Fuvu la kichwa chake lilikuwa limeegamizwa kwenye kiti. Niliogopa, nikahisi kijasho chembamba kilikuwa kinanitiririka mgongoni. Nilitamani kumeza mate lakini nikashindwa. Kinywa changu kilikuwa ni kikavu kabisa. Sikuwa hata na ripe la mate mdomoni mwangu. Nilikaza moyo na kuanza kuzipiga hatua kuingia kwenye korido iliyokuwa na safu ya vyumba vya huduma mbalimbali. Vitanda vya wagonjwa vilikuwa vimezagaa ovyo koridoni. Kutu na vumbi ndio hewa iliyokuwa imezagaa hewani. Nikaendelea kutembea, nikazipanda ngazi taratibu. Kila kibao cha mlango nilikuwa nakisoma nikiwa natafuta wodi namba 18. Baada ya kutafuta kwa muda, hatimaye nilikuwa mbele ya chumba kilichokuwa kimeandikwa wodi namba 18. Hapo sasa mapigo ya moyo wangu yakaanza kudunda kwa kasi na kunifanya niache kuzisikia hatua zangu. Zaidi nilianza kusikia namna mapigo ya moyo wangu yalivyokuwa yanakita kwenye mbavu za kifua changu. Taratibu nikausogelea ule mlango, lakini kabla sijaugusa kama jinsi ambavyo nimeelezwa kama nisiguse kitu chochote, kitu cha kushangaza kikatokea. Mlango ulianza kufunguka wenyewe tu bila hata kuguswa, kama jinsi ambavyo geti kule nje lilikuwa limejifungua lenyewe. Kwa mwendo wa taratibu nikaingia mule ndani. Mlango ulijifunga taratibu kwa nyuma. Wodi namba 18 ilikuwa kimya. Kimya cha kutisha ndio kilikuwa ndani ya wodi ile. Chumba kile kilikuwa kinatazamika kama sehemu iliyosahaulika hapa duniani kabisa. Mwanga uliokuwa unang'aa ulikuwa hafifu ndani ya kile chumba ukiwa na rangi ya njano iliyokolea. Na kila hatua niliyokuwa naipiga, sakafu ilikuwa inalia kama vigae ambavyo vilikuwa vimekosa saruji bora. Vitanda vyote vilikuwa viko tupu vikiwa na mashuka yaliyochakaa kwa vumbi, na huku navyo vitanda vilikuwa vimechakaa kwa kutu, isipokuwa kitanda kimoja cha pili upande wa kushoto. Kama jinsi ambavyo nilikuwa nimeelekezwa na yule mtu mwenye kiremba, kitanda cha pili kushoto kilikuwa na mtu aliyekuwa amelala juu yake. Alikuwa amefunikwa kuanzia miguuni mpaka usoni kwa shuka jeupe. Alikuwa amefunikwa kama mtu aliyekufa. Mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda kwa kasi. Kwa mbali sasa nikasikia kama vile sauti ya mtoto mchanga alikuwa analia, lakini hapakuwepo na mtu yeyote zaidi yangu. Nilitambua kwamba hayo yalikuwa ni mauzauza ambayo tayari nilikuwa nimeanza kuyazoea, lakini nikakumbuka pia kwamba yule mtu nje alikuwa amenieleza kwamba nikisikia sauti hiyo sitokutana na mzimu wa mtoto wangu njiani. Nilitembea mpaka pembeni ya kile kitanda. Miguuni pake kulikuwa na maji yanadondoka kutoka kwenye dari. Sikujua yale maji yalikuwa yanatoka wapi, lakini nje hakuna mvua iliyokuwa inanyesha. Nilivuta pumzi ndefu kisha nikasema kwa sauti ya kugugumia, "Unaitwa nani?" Nilikuwa nauliza hivyo. Ukimya ukatawala bila kujibiwa, na kisha ghafla sauti nzito ya kipekee kama ya kwangu, lakini ambayo ilikuwa imechakaa na kulia kwa huzuni, ikasikika ikiwa inanijibu kutoka kwa yule mtu aliyekuwa amelala pale kitandani. Naitwa Leonard Jackson. Sauti ile ilikuwa inanijibu hivyo. Mwili wangu ulitetemeka. Mwili wangu ulitetemeka baada ya kusikia sauti ile ambayo ilikuwa inafanana na ya kwangu kabisa. Nimekuja kulichukua. Baada ya kuzungumza hivyo, kimya kikarejea, kisha mlio wa kitu kizito kikadondoka sakafuni. Shuka lilianza kutetemeka juu ya uso wa huyu mtu kana kwamba alikuwa akilia kwa ndani. Kabla sijafanya kosa la kumgusa au kumwangalia usoni, nikaweka ile karatasi juu yake na kisha nikageuka, na kama masharti yalivyokuwa akinielekeza, nikaanza kukimbia kutoka wodini. Mlango ulifunguka wenyewe kwa kishindo kikubwa. Nilikimbia kwenye korido ndefu, ukuta ukiwa unabadilika rangi, na sasa ulikuwa ni mweusi kabisa kama vile makaa ya moto. Nilipofika mwisho wa korido, nikasikia sauti ya mtoto ikilia tena, na tena ilikuwa inalia karibu yangu kabisa. Alafu hapo hapo mara nikasikia sauti ya mama yangu ikiniita, "Leo, leo usiende. Mwanangu, rudi, usiende huko."
Miguu yangu ilitaka kusimama, lakini moyo wangu ukasonga mbele. Lakini nikajikumbusha kwamba endapo nikigeuka basi nitapotea moja kwa moja katika huu mji wa kifo. Na nilikuwa nakumbuka vyema kwamba kiumbe yule alikuwa amenieleza kwamba endapo sitoweza kuona mzimu wa mtoto wangu na kueleza kwa maneno matatu, basi nitasikia sauti ya kichanga kikiwa kinalia. Kwa hiyo hiyo sauti ya mama yangu kuniita haikuwa ndani ya masharti. Kwa hiyo nilikuwa sibidi kuongea naye kabisa, wala kuijibu wala kutazama nyuma. Baada ya dakika kadhaa nikajikuta nimesimama mbele ya chumba chini ya ardhi namba 3. Mlango ulikuwa uko wazi nusu ukilia kwa mng'olo wa kuogofya. Nilipoingia ndani ya kile chumba, chumba kilikuwa na kabati moja kubwa la chuma, lilikuwa liko wazi. Ndani yake kulikuwa na giza, na baada ya kuliona lile kabati nikakumbuka masharti ya mwisho. Ukiona giza linakufuata, kimbilia chumba namba 3 chini ya ardhi, utakuta kabati la chuma lililofunguliwa na kisha uingie humo. Nilipokuwa nikisogea mbele, nilihisi kama vile kuna kivuli cheusi kilikuwa nyuma yangu. Ilikuwa ni kama kivuli chenye uhai. Bila kufikiria mara mbili, nikajirusha ndani ya lile kabati na kujifungia mwenyewe kabisa mle ndani. Sikumbuki ni kwa muda gani nilikuwa ndani ya lile kabati la chuma, lakini nakumbuka vizuri nilivyopoteza fahamu ghafla baada ya kulifungua. Kulikuwa na mtikisiko, kisha giza likatawala machoni mwangu, na kisha nikapatwa ubaridi. Ubaridi wa ajabu uliopenya hadi kwenye mifupa yangu. Mwili wangu ulikuwa mtupu, na sehemu niliyolala nilihisi kama vile nilikuwa nimelala kwenye chuma kilichogandisha kwa barafu kilichokuwa kimeugusa mwili wangu. Nilifumbua macho, lakini sikuona kitu chochote. Kulikuwa na giza ambalo lilikuwa limechanganyikana na moshi mweupe mzito ambao ulikuwa umejaa ubaridi. Nilikuwa nimelala chali na mikono yangu ilikuwa imenyooshwa. Nilipojaribu kuinuka, hapo nikakuta kichwa changu kikiwa kinagonga chuma juu yangu. Sasa hapo nikatambua kwamba nilikuwa nimefungwa ndani ya boksi la chuma, mithili ya jeneza au kabati la maiti. Hofu ilinipanda. Nikajiuliza, ina maana kabati nililoingia ndio limedondoka na kujifunga lenyewe? Au nimekosea masharti na mwili wangu umeshawekwa kwenye jeneza tayari kwenda kuzikwa? Lakini mbona sasa nilikuwa mtupu bila sanda? Kiukweli sikupata majibu kabisa. Nilianza kupiga kelele, lakini hakuna aliyenitikia. Nikaamua kwanza kupiga mateke nikiwa naligonga lile boksi la chuma kwa nguvu. Nikiwa kwenye hofu nikagundua kuwa lile boksi lilikuwa linasogea kadri nilivyokuwa napiga mateke. Lilikuwa linasogea mbele kila pale ambapo nilikuwa nalipiga teke kwa kutumia unyayo wa mguu wangu. Niliendelea kulisukuma kwa miguu hadi nilipoona mwanga hafifu ukichuja kutoka uwazi mdogo. Nikiwa naendelea kulisukuma, ghafla boksi lile likadondoka na mimi nikaporomoka nalo hadi chini. Nilijikuta nikidondoka nalo chini nikiwa mtupu kabisa mwili mzima. Baridi lilikuwa ni kali lilikuwa linanifanya nitetemeke kama kuku aliyekuwa amenyonyolewa manyoya kwenye mvua. Sehemu ile niliyokuwa ilikuwa na makabati mengi ya chuma, yale ambayo yanatumika kama drawer za kuhifadhia miili iliyokufa. Kwa hofu nikavuta drawer moja, kulikuwa na maiti. Nikaenda drawer jingine, bado nalo lilikuwa na maiti ndani yake. Wote walikuwa uchi kama mimi. Kwa hiyo basi hata mimi nilikuwa nimetoka kwenye drawer ya kutunzia maiti. Ilikuwa kama ndoto mbaya hivi. Nilikuwa sielewi nilikuwa nimefikaje mle ndani ya kile chumba, angali mara ya mwisho nilikuwa nimeingia kwenye kabati. Ilikuwa kama ndoto mbaya, ila nilihisi kila kitu. Nilikuwa nahisi baridi, harufu ya kemikali na minongono ya mbali isiyoeleweka. Kikweli nilistuka sana. Kichwa changu kilikuwa kizito, moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa kasi. Japokuwa kulikuwa kuna baridi kali, lakini niliweza kuhisi jasho jembamba likiwa linatiririka kwenye uso wangu. Nikakimbilia mlangoni, nikagonga kwa nguvu, lakini kabla sijamaliza kugonga, mara mlango ule ukafunguka kwa ghafla. Baada ya mlango kufunguka, uso kwa uso nikakutana na watu wawili. Mmoja alikuwa ni mlinzi, alikuwa amevalia sare za kampuni binafsi ya ulinzi, na mwingine alikuwa ni nesi. Nilimtambua kutokana na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa. Wote walikuwa wanaonekana kuwa na sura ya mshangao na hofu. Macho yao yaliinamia mwili wangu uliokuwa mtupu. Kisha wakatazamana na kwa pamoja wakapiga kelele za uoga na kugeuka mbio kurudi kule ambako walikuwa wametoka. Mimi nilibaki pale pale nikiwa nimesimama uchi wa mnyama. Baridi ilikuwa linazidi kunipiga mgongoni. Nilikuwa hoi. Moyo wangu nao ulikuwa unanigonga kama ngoma za vita. Nilijinamia na kujiuliza kwa sauti ya ndani nikiwa natetemeka kwa baridi. Sasa hii ndio nini? Nimekufa? Au tayari nimerudi katika uhalisia? Hapana. Hii sio ndoto tena. Huu ni uhalisia. Nilikuwa nikijisemea hivyo huku nikiwa najitazama mwenyewe na nikitazama mazingira yale ambayo nilikuwa nayaona mbele yangu.
Hayakuwa tena kama yale mazingira ya mwanzo ambayo yalikuwa yamechakana kuonekana ovyo. Haukuwa tena ni ule mji wa kale ambao nilikuwa nauona mbele yangu. Huu ulikuwa ni ule mji wa uhalisia ambao nilikuwa na ufahamu kutokana na mazingira yake jinsi yalivyokuwa safi tofauti na yale ya mwanzo. Nilipiga hatua moja nje kisha nikashuka chini kwa magoti, na huku mikono yangu ilikuwa iko juu kama mtu anayeomba rehema kutoka mbinguni. Sauti ya kicheko cha furaha ikanitoka kifuani mwangu bila kudhibitika. Machozi ya matumaini yakanitiririka mashavuni mwangu. Nilikuwa hai. Nilikuwa hai tena jamani. Baada ya kulitambua hilo sasa nikazungumza kwa furaha. Nimerudi. Nimerudi kutoka mji wa kifo. Nilikuwa nanong'ona hivyo kwa sauti ya ndani, lakini ilikuwa imechanganyikana na mshangao wa shukrani isiyoelezeka ndani yake. Sikuwa na nguo, nilikuwa mtupu kabisa kama nilivyozaliwa, lakini sikujali hilo. Nilichokuwa nacho mimi ilikuwa ni furaha ya kujiona kama nimerudi katika uhai wangu wa kawaida. Hilo kwangu ndilo lilikuwa muhimu kwa muda huo. Nikiwa pale nimepiga magoti chini, niliwaona watu wakikimbia huku na kule, wengine wakipiga mayowe, wengine walikuwa wakidondosha vitu vyao walivyokuwa navyo mikononi, na huku walikuwa naishia kukimbia. Wengine wakabaki wakiwa wameganda kama sanamu. Wote walikuwa wametazama upande wangu kwa hofu kubwa, kana kwamba walikuwa wanashuhudia mzimu. Sauti zao na mayowe yao yalikuwa yanasikika katika masikio yangu. Jamani, maiti imefufuka. Nilikuwa nazisikia sauti zao zikiongea hivyo. Nikainua uso wangu juu, nikiwa na tabasamu lenye machozi. Nilitaka kupiga kelele kwa furaha, lakini kabla sijafanya hivyo nilisikia sauti ikiwa inazungumza. Leonard, Leonard mwanangu. Sauti ile, sauti niliyojua vyema kuliko sauti zote duniani, ndio ilikuwa inapenya katika masikio yangu. Niligeuza kichwa changu taratibu, macho yangu yakakutana uso kwa uso na mwanamke aliyekuwa ananikimbilia. Mama! Nilinong'ona hivyo kwa mshangao. Nikasimama kwa ghafla huku miguu yangu ikiwa inanitetemeka, na kabla sijamfikia akanifunika kwa kanga yake akiwa ananikumbatia kwa nguvu. Mama alilia. Alilia kwa sauti ya kutoka moyoni kama mtu aliyekuwa amepoteza pumzi kwa muda mrefu, na sasa alikuwa anavuta hewa safi kwa mara nyingine. Huyu alikuwa ni mama yangu mzazi kabisa. Nyuma yake alikuwepo dada yangu na mjomba wangu. Wote walikuwa na machozi machoni pao huku wakiwa wanaangua vilio. Hawakuwa wanaamini kile walichokuwa wanakiona mbele yao. Walinitazama kwa hofu, mshangao na furaha vikachanganyikana usoni mwao kama mvua na jua. Wakati naendelea kutazama nyuso zao, na hapo ndipo nilisikia minongono kutoka kwenye umati wa watu waliokuwa wamesimama pale. Jamani nyie, haya ni maajabu ya dunia. Eti huyu ni mmoja waliokufa kwenye ajali ya mwendokasi juzi. Nilistuka. Juzi? Inamaanisha nini? Nilikuwa najiuliza hivyo ndani ya nafsi yangu. Inamaanisha kwamba nilikuwa nimekufa kweli na nilikufa ndani ya ajali ya mwendokasi. Nilipokuwa najaribu kutafakari, muda huo huo wauguzi wanne, walinzi wawili na daktari mmoja walikuwa wanafika eneo lile. Walionekana kuwa na hofu na wasiwasi, ila pia walikuwa wanasukumwa na udadisi wa kile ambacho walikuwa nakisikia. Eti marehemu alikuwa amefufuka. Ilikuwa ni habari ya kushangaza kweli kweli. Walifika pale na kunifunika na shuka, na taratibu wakanichukua kwenda kwenye chumba cha dharura kwa ajili ya kupata huduma ya awali. Mwili wangu ulikuwa bado na baridi ya mochwali. Nilikuwa natetemeka bila kukoma kabisa. Bado watu wote waliokuwa kando yangu walikuwa waamini kile ambacho walikuwa wanakiona mbele yao. Walikuwa waamini kabisa eti marehemu alikuwa amefufuka. Walikuwa wananitazama kwa mshangao. Baadaye sasa nilikuja kupata fahamu timamu nikiwa wodini. Mama, dada na mjomba walikuwa pembeni yangu. Macho yao nilipoyatazama niliona kwamba ilikuwa yamekosa amani, lakini mioyo yao ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa imejaa matumaini mapya. Hapo sasa nikamuuliza daktari, "Daktari, nini kilitokea? Mbona nimejikuta mochwali? Kwani nilikuwa nimekufa?" Nilikuwa namuuliza hivyo daktari. Daktari akanitazama, akavuta pumzi ndefu kisha akaanza kuzungumza. Kiukweli tukio hili sote limetuacha vinywa wazi. Alianza kuzungumza hivyo daktari kisha akaweka kituo, akashusha tena pumzi kidogo na kisha akanikazia macho na kuendelea kuzungumza. Siku ya juzi kuna ajali mbaya ilitokea maeneo ya Faya. Mwendokasi uliokuwa ndani yake wewe, ile ambayo ilikuwa ikitokea Kimara kwenda Kivukoni, ilipigwa katikati na mwendokasi ambayo ilikuwa inatokea gerezani. Ilikuwa ni ajali mbaya ambayo ilitokea baada ya mwendokasi ya gerezani kufeli breki. Ilikuwa imefeli mfumo mzima wa breki na uendeshaji kabisa. Hata usukani haukuwa unafanya kazi kabisa. Mgongano mbaya ulitokea pale na mwendokasi ya Kimara Ilisota kwa kuangukia upande na kujivuruta kwenye lami. Vilio vya majeruhi vilitawala. Watu wengi walikufa. Na wewe sasa ulikuwa miongoni mwa watu wale ambao walikufa ndani ya ile mwendokasi. Mwili wako ulichukuliwa kama maiti, ikapelekwa mochwari kuhifadhiwa kama miili mingine jinsi ambavyo ilikuwa imehifadhiwa. Hivyo ndivyo alivyokuwa akinisimulia daktari. Kiukweli nilibaki mdomo wazi. Hapo mama naye akaanza kunisimulia kile kilichotokea, jinsi mke wangu ambaye alikuwa na ujauzito mdogo alivyokuja usiku wa saa 2 kunitafuta. Ilikuwa ni baada ya kunisubiri nyumbani bila mafanikio yoyote. Na aliposikia habari ya ajali mbaya iliyotokea asubuhi, tena ikihusisha mwendokasi inayotokea Kimara kwenda Kivukoni, mke wangu alipatwa na wasiwasi mkubwa. Akaongozana na rafiki yake mpaka hospitalini akiwa na imani huenda nitakuwa miongoni mwa majeruhi. Akiwa ni mwenye wasiwasi mkubwa, alipitishwa kwenye wodi iliyokuwa na majeruhi wa ajali ile. Alikagua vitanda vyote mtu mmoja baada ya mwingine, lakini hakuweza kuniona kabisa miongoni mwao. Wasiwasi mkubwa ulimtawala. Alianza kuogopa. Mke wangu akaelezwa kwamba kuna miili mingine iliyopoteza uhai kwenye ile ajali na ilikuwa imetunzwa kule mochwari, kwa hiyo itabidi aende kunitazama kama ataweza kuniona kule. Mke wangu hakutaka kuamini kwamba eti nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepoteza uhai. Alianza kulia hata kabla hawajafika mochwari. Aliongozana na rafiki yake na wauguzi wengine wawili. Alipofikishwa mochwari, lango lilifunguliwa. Mke wangu akiwa anatetemeka, wakaanza kumfungulia makabati ya miili ambayo ilikuwa imepoteza uhai kwenye ajali ya mwendokasi. Kabati la kwanza baada ya kutazama, sikuwa mimi kabisa. La pili nalo sikuwa mimi. La tatu, la nne na la tano, yote hayo sikuwa mimi. Wakati wanalivuta kabati la sita, moyo wa mke wangu ulikuwa unapiga kwa kasi. Mwili wa mtu aliyetulia ndani ya kabati akiwa na sura ya utulivu ya umauti, mithili ya mtu ambaye alikuwa amelala usingizi mzito, ilimfanya mke wangu kushika kinywa chake na kifua chake akiwa ametoa macho yake kwa mshangao. Huyo sasa katika kabati hilo la sita alikuwa ni mimi. Ulikuwa ni mwili wangu ukiwa ndani ya kabati la kuhifadhia maiti. Ghafla mke wangu akapoteza fahamu pale pale. Walimtoa ndani haraka na kwenda kumpatia huduma ya kwanza. Laiti wangejua kama mke wangu alikuwa ni mjamzito, wala wasingethubutu kumpeleka mochwari kabisa, maana ilikuwa ni hatari kwake na kwa kiumbe aliyekuwa tumboni. Lakini sasa hata tumbo lenyewe lilikuwa halijaonekana kabisa. Kwa hiyo hata wao hawakujua kama dada yule maskini ya Mungu alikuwa mjamzito. Baada ya mke wangu kurejewa na fahamu na kutulia, yeye ndiye alitoa taarifa ya kifo changu kwenye familia yangu huko Lindi. Vilio vilitawala, hawakuwa na budi kuzipokea taarifa za msiba. Hapo ndipo walipoanza mipango ya kuja Dar es Salaam kuchukua mwili wangu ambao sasa ulikuwa umemaliza siku mbili ukiwa kwenye kabati la mochwari. Lakini sasa baada ya kufika Dar es Salaam katika hospitali ya Muhimbili, wanakutana na muujiza ambao haujawahi kutokea kabisa. Daktari, mama, mjomba na dada yangu walikuwa wanamaliza hivyo kunisimulia. Wote machozi yalikuwa yanawatiririka machoni pao. Nikavuta pumzi ndefu, kisha na mimi nikaanza kusimulia kile ambacho kilikuwa kimenitokea. Kiukweli, hii inashangaza sana. Mimi nimepanda gari la mwendokasi asubuhi. Japo mwili wangu ulikuwa umetawaliwa na nguvu ya ajabu ya kuelezea jambo fulani kutokea, ila sikulizingatia kabisa. Nilisinzia na kuzama kwenye njozi ya ajabu. Nilipoamka sikuwa tena duniani. Nilikuwa mahali pa ajabu sana, mahali ambapo dunia ilikuwa imekufa. Dar es Salaam haikuwa tena kama jinsi nilivyokuwa naijua. Ilikuwa ni jangwa, majengo yalikuwa ni magofu, hakuna watu, ila mizimu na sauti za ajabu ndo zilikuwa zimetawala katika mazingira yale. Na cha kushangaza ni kwamba nilistuka usingizini nikiwa ndani ya mwendokasi vile vile kama jinsi ambavyo nilikuwa nimeipanda asubuhi. Japo kitu kilichokuja kunishangaza zaidi, muda na majira vilikuwa vimebadilika kabisa. Ulikuwa ni usiku wa saa 6 na kalenda eti ilikuwa inaonyesha ni Januari 9 mwaka 3050. Kiukweli niliyokumbana nayo huko yalikuwa ni makubwa sana. Nilikuwa naendelea kusimulia hivyo. Nilisimulia kila kitu kutoka safari yangu kutafuta uhai hadi agizo la kupita feri na masharti ya kutogeuka hadi nipite posta, safari ndefu ya kutisha yenye sauti zisizoeleweka hadi nilipofika Muhimbili usiku wa saa 7. Nikawaeleza jinsi nilivyozama katika giza la mwisho kabla ya kuamkia hapa mochwari. Wote walinitazama kwa mshangao, walijua nimepitia jambo kubwa. Kiukweli waliona kwamba nilikuwa nimepitia jambo kubwa, tena lisilokuwa la kawaida kabisa. Nilijua kwamba haikuwa ni rahisi kwao kuamini kile ambacho nilikuwa nimewasimulia, ila mimi nilijua kama nilikuwa nimevuka mpaka wa maisha na kifo na nikarudi nikiwa hai.
Nilikuwa Leonard Jackson aliyepitia kifo na kurudi na ujumbe mpya. Wakati huo nilikuwa nimelala kitandani ndani ya wodi maalum ya wagonjwa wa dharura. Kando yangu alikuwa amekaa mama yangu mpendwa. Alikuwa ameushika mkono wangu wa kushoto huku dada yangu akiwa upande wangu wa kulia. Na mara kwa mara wote wawili walikuwa wakifuta machozi machoni pao, na wakati mwingine macho yao yalikuwa yakinitazama kama mtu wa ajabu. Na kwa hakika nilikuwa nimepitia njia ambayo wengi hufika, lakini hakuna anayerudi kabisa. Baadaye sasa mke wangu naye tayari alikuwa ameshapata taarifa hizo za kushangaza, naye akafika pale hospitalini. Alikuwa analia bila kuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Kwa wasiwasi mkubwa mke wangu akanikumbatia kwa furaha, naye nikamsimulia kile ambacho kilikuwa kimenitokea. Ilikuwa ni simulizi ya kushangaza ambayo mimi iliniacha na funzo kubwa sana katika maisha yangu. Nilimwambia mama, mke wangu, mjomba pamoja na dada yangu kwamba nimejifunza kitu ambacho sitasahau maishani mwangu. Maisha haya ni zawadi. Kila dakika, kila sekunde, kila pumzi tunayoipumua ni neema katika maisha yetu. Hatuifahamu kesho yetu wala hatuijui dakika ijayo kabisa. Tulizoea kuishi kana kwamba tuna uhakika wa kesho. Tulizoea kuishi kana kwamba tulikuwa tuna uhakika na kesho yetu. Lakini ukweli ni kwamba tunayo leo tu. Na hata sio leo, bali tunayo sasa hivi tu. Mama alilia kimya kimya, alinishika uso wangu kwa mikono yake yote miwili. Mwanangu, wewe ni maajabu ya Mungu. Kuanzia leo utaishi maisha yenye maana sana. Hakikisha unamshukuru Mungu kila siku mwanangu. Mama alikuwa akinieleza hivyo. Niliitikia kwa kichwa, sikuwa na mashaka kabisa. Safari niliyoipitia ilikuwa ni ndoto ya kawaida. Ilikuwa ni onyo, ilikuwa ni fundisho, ilikuwa ni sadaka kwa waliosalia. Nilikuwa nimerejea na ujumbe mmoja tu. Tuishi kama watu tulioko safarini. Tuishi kwa heshima, tuishi kwa upendo na huruma, kwa maana katu hatujui tunapoishia ni wapi. Kama kuna mtu ambaye una deni lae la msamaha, msamehe sasa. Na kama kuna mtu basi unabidi ukamwombe msamaha, wakati ni sasa. Na kama kuna mtu ambaye unampenda lakini hujawahi kumwambia, mwambie sasa. Na kama kuna jambo jema unataka kulifanya kwa ajili ya jamii au familia yako, lifanye sasa. Usisubiri eti wakati muafaka, kwa sababu wakati huo unaweza usije kabisa katika maisha yako. Wapenzi wasikilizaji, mimi ni Leonard Jackson. Nilirudi kutoka mji wa kifo ili kuishi tena. Nitaishi kwa ajili ya wale waliopoteza nafasi ya pili. Nitaishi kwa heshima ya nafsi yangu, na kwa sababu sasa najua maisha haya ni zawadi. Na zawadi kubwa kuliko zote ni kupumua na kumpenda mwingine kwa dhati. Habari zangu za kufufuka kwangu zilisambaa mitaani. Waandishi wa habari wakafika pale hospitalini. Nilipokuwa tayari nimetulia, nikafanya mahojiano na vyombo vya habari, na habari hizo za kushangaza dunia zikaruka duniani kote zikiwa na ujumbe wa funzo kwa wanadamu. Nilitoa ushuhuda kanisani, nilitoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa maajabu haya ambayo alikuwa amenitendea. Hakika nilikufa nikafufuka kutoka katika mji wa kifo. Wapenzi wasikilizaji, simulizi yetu ya leo imebeba funzo kubwa sana ambalo sasa hapa Leonard Jackson ametusimulia. Naomba nipigie mstari kwa kusisitiza ujumbe wa funzo ndani ya hii simulizi. Maisha haya ni zawadi, usiyachukulie kama jambo la kawaida. Tenda mema sasa kwa sababu haujui kesho yako. Samehe, pendana, saidiana, na hayo ndio maisha ya kweli. Epuka kabisa kiburi, ubinafsi na chuki, kwa maana vinaweza kukunyima nafasi ya mwisho. Usidharau maombi wala sauti ya ndani yako, huenda hizo ndizo zitakazokuokoa siku ya giza. Kila mwanadamu ana nafasi ya kuishi mara ya pili ikiwa utaitafuta kwa moyo wa kweli. Na mwisho, tukumbuke kwamba tunaishi leo, kesho sio ya kwetu. Mimi kama Saulo Mwesiga, mpaka hapa kwa kweli sina la kuongeza. Sasa hivi ni saa 8 kasoro dakika 26 usiku, na mimi naweka maiki yangu chini nikiwa nasema asante sana kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa simulizi mpaka wakati huu. Ngoja nikalale. Kama nitaamka nikiwa katika mji wa kifo, basi nitapambana na mimi kuipata nafsi yangu nirudi kutoa ushuhuda kama jinsi Leonard Jackson alivyotupa ushuhuda leo kupitia hapa Simulizi Mix. Mimi ni Saulo Mwesiga kutokea hapa Simulizi Mix. Tuchao.